Zaidi ya wanafunzi 100 wa shule ya msingi Iyumbu jijini Dodoma wameagwa na walimu pamoja na wanafunzi wenzao waliobaki kuendelea na masomo, huku wazazi wakitangaziwa neema ya kutochangia tena fedha za maji kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Mgombea udiwani wa kata ya Iyumbu aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo ya 17, Sadiki Mponyamili, ndiye aliyetangaza neema hiyo, na hapa anasema.
Tunajua wazazi, kila mtu anapotoka huwa tunampa shilingi 500 mwanafunzi. Kweli si kweli? Naomba nitumie nafasi hii kuahidi jambo na niseme tu, natamani sana, huu ni mwezi wa 9, mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Tutakapomaliza uchaguzi, miezi miwili ya kwanza, wa 11 pamoja na wa 12, itakuwa ndiyo miezi ambayo wazazi mtakuwa ni mwisho kulipa maji. Nitatumia kila ninaloliweza, na ingekuwa ni kwa nafasi yangu, hata kesho ningeweza kuleta kuchimba kisima, lakini kwa sababu tuko kwenye kampeni haturuhusiwi. Ila nawaahidi miezi miwili ya mwanzo tayari tutakuwa tumeanza zoezi la kuchimba kisima. Tukija kurudi mwezi wa kwanza, hakuna mzazi wala mwanafunzi atakayekuwa anakuja na shilingi 200 au 500 ya maji. Mahafali safi.
Aidha, Mponyamili ameilipia shule hiyo bili za maji zaidi ya milioni 1 ndani ya miezi 3 ijayo, wakati wakisubiri kuchimbiwa kisima cha maji.
Wakati mwingine unafika mahali unajiuliza, tutaendelea kuwa tunalipa hizi bili hadi lini? Kwa nini tusitafute mbadala na mwarobaini wa jambo hili? Leo wameniambia walimu, tunayo bili tunayodaiwa ya maji. Nataka niseme kwa ufupi tu, leo nitatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kulipa bili za maji kwa miezi miwili tulionayo, ambayo nimeahidi kwamba nitachimba kisima. Naogopa kuambia kwa sababu wazazi mnaweza msishirikiane na walimu, kwamba natamani sana miezi inayokuja kwa 11 na 12 nitaandaa shilingi 500,000 tena, nitawasaidia kwa maana ya kwamba pale ambapo bado tutakuwa na bili za maji tuwe tumeshaachana nazo na tusubiri kisima cha maji.
Ama kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Monica Nshimba akatoa shukrani kwa mgeni rasmi.
Anatusapoti sana katika shule yetu, na kwa kuwa huu sio mkutano wa kampeni, lakini Oktoba tunatiki kwa kiongozi wetu kijana ambaye bado ana kesho nyingi kuliko jana, si ndio? Kwa hiyo tunajua atafanya mengi mazuri kwa ajili yetu kwa sababu ana kesho nyingi kuliko jana.
Pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto mbalimbali ambazo mara nyingi zimekuwa ni kero. Miongoni mwa changamoto hizo ni upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi, hali inayosababisha foleni wakati wa mapumziko, na ukosefu wa vifaa vya michezo, hasa mipira ya michezo yote. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa hayo machache tuna imani kuwa utayaangalia na kutusaidia kadri utakavyojaliwa.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.